Giantman, hit them up with this one.
Baada ya mbwembwe zote za rapper Kanye West kuelekea kuachiwa kwa albamu yake ya 11 kwenye career yake ya kimuziki Donda 2, iliyofuata baada ya miezi 6 kuipata albamu yake ya 10 Donda ya kwanza ambayo ilitoka mwezi Agosti mwaka 2021, na huu ni mwendelezo kwa mara ya kwanza kwenye career yake ya kimuziki kuja na version ya pili baada ya kwanza Donda 1 and here Donda 2. Sasa siku ya jana ndio ilikuwa tarehe rasmi ya albamu hii kutoka, tarehe ya 22 mwezi Februari mwaka 2022, kama ambavyo alikuwa amekwisha kutangaza tangu mwanzo, na alifanya kitu kinaitwa Donda Experience Party katika venue itwayo loanDepot Park huko Miami nchini Marekani, na uwanja huu una uwezo ama capacity ya kubeba watu 36,000 na ulijaa, yani all sold out. Kama ujuavyo, ni rapper ambaye kwa sasa ana nguvu kubwa sana kwa kuzungumzia upande wa muziki, lakini pia maisha yake binafsi Kanye West, and that's why mashabiki wa game ya rap, mashabiki wa Kanye West, mashabiki wa muziki mzuri, ikawa lazima kuweza kununua tickets mapema kabisa kuhudhuria kusikiliza track namba 1 mpaka track ya mwisho kwenye albamu hii ya Donda 2 ambayo rapper Kanye West ameweza kujoin ama ni miongoni mwa wasanii wachache sana ambao wameufungua mwaka huu 2022 kwa kutoa album tena, album nzito, album heavy katika sound ama ladha za kimuziki mbalimbali. Ukumbuke kabla album hii kuelekea kutoka, alitangaza rasmi ya kwamba amezitema streaming service zote, yani maduka yote ya kimuziki kama Spotify, Tidal, Audiomack, Apple na maduka mengine, akidai kwamba album hii ya Donda 2, album ya 11 kwenye career yake ya kimuziki, itatoka exclusively kupitia Stem Player. Hii ni website yake, lakini pia ni kama kifaa fulani hivi maalum ambacho kinakupa access ya kusikiliza muziki, yani kustream, kudownload ama kupanga playlist ya muziki wowote ambao unaohitaji. Na alitangaza kabisa kwamba Stem Player ni platform yake ambayo anai-own kwa 100% na kwamba anategemea kiasi chote cha fedha ambacho kitaingia kupitia albamu yake hii ambayo itatoka ama itapatikana kupitia kwenye Stem Player, basi kitaingia kwake moja kwa moja, na akawa na blog akisema kwamba hii ndio raha ya kuwa msanii ambaye ni unajitegemea wewe mwenyewe. Kisha hakuishia hapo, kumbuke pia akaanza mpaka kuzichana baadhi ya platforms ya kwamba wasanii wanapokea tu 12%, so nao ni muda wasanii kuamka kutengeneza platform zao ambazo wanaamini kutokana na nguvu yao na muziki wao itakuwa ni rahisi kutengeneza mkwanja mrefu na kuachana na platform zingine ambazo ni za kitumwa. So kupitia hii Donda 2 Experience huko Miami, kama kawaida huyu jamaa ni mbunifu sana katika kila kitu, kupitia muziki ambao anaufanya, lifestyle, mavazi, lakini pia linapokuja swala la performance huwa ni kitu ambacho anakiheshimu sana. Anawaheshimu mashabiki ambao wanakuwa wame pay attention, wameweka muda wao kuweza kumsikiliza, ni kumzingatia kwa kile ambacho anakifanya, na ndio maana huwa anawekeza nguvu kubwa sana, yani anaweka budget ya kutosha kuhakikisha kuanzia wanakwaya wake, wasanii ambao watahusu sound, stage, mavazi na kila kitu kinakuwa on point kuweza kumvutia mtu yoyote ambaye anakuwa amepata nafasi ya kumshuhudia live. Ilikuwa hivyo pia kupitia loanDepot venue ama stadium ambayo alihusu Kanye West na watazamaji 36,000 nje ya uwanja mpaka ndani pia. Huyu jamaa kama unavyofahamu ni mfanyabiashara, so baadhi ya brandi ya mavazi yake yalikuwa yakipatikana. Tena haya ni matoleo mapya kabisa ya Yeezy, lakini sio hivyo, tukiachana na ama pullover, kulikuwa kuna zile yeboyebo zake, matoleo mapya ambayo watu walikuwa wakiona tu mitandaoni, lakini kwa wale ambao walipata nafasi ya kwenda kumshuhudia live Kanye West pia waliweza kupata nafasi ya kuyanunua mavazi hayo. Na upande wa stage sasa, Kanye West unafahamu alikulia Chicago, huko ndiko ambako alizaliwa, na ukumbuke kipindi ambacho ametangaza Donda 2, kuna posta moja ambayo aliweka kama nyumba inawaka moto, na hiyo ndio nyumba ambayo pia aliwahi kujenga kwenye moja ya stadium kipindi ambacho alikuwa akifanya album listening party tatu ambazo alizifanya kwa mwaka 2021. So kwenye hii venue ya loanDepot Park huko Miami akafanya hivyo hivyo, akaujenga mjengo ambao alizaliwa akakulia kwenye huo mjengo yeye pamoja na mama yake, akaujenga, yani akawa kama ameucopy the way ambavyo unaonekana kimuonekano, so akama ujenga katikati kabisa ya uwanja. Akuishia hapo, katika performance hii akafanya utofauti kidogo. This time akaamua mpaka kuweka kama maji, yani kama tuseme nyumba ambayo imenyeshewa na mvua afu maji yakawa yameuzingira mjengo wote. Hivi ndivyo ambavyo alikuwa ameidesign hii stage, ama alikuwa anataka iwe, na ikawa hivyo. So kwenye uwanja huu katikati kabisa ukawa umejengwa huo mjengo kama ambavyo unaona kupitia picha hii, na kwa pembeni maji yakiwa yamejaa, na kipindi ambacho kila msanii alikuwa akifanya performance, aliyekuja kumpa shavu Kanye West akawa anayakanyaga yale maji, yani stage ikawa imezingirwa na maji, na hizi chuni naksh kuweza kutengeneza kivutio fulani ama kuwafurahisha mashabiki kwa kuexperience kitu kipya kila ambapo wamekuwa wakikutana na Kanye West ambavyo akiwa anafanya performance. Kuna kipindi pia ambacho alikuwa akifanya performance, yani alikuwa akitumbuiza Kanye West, licha kwamba kuna muda alikuwa akiacha tu kazi zisikike na kuna muda alikuwa akienda line to line, ile nyumba ambayo ilikuwa imejengwa kwa nyuma ikawa inaungua moto. Hivi ndivyo ambavyo ilikuwa design, na ilikuwa design katika sehemu tu ya kutumbuiza, sio kwamba ilichomwa moto kwa ajili ya kuleta madhara, hapana. Upande wa mavazi, wasanii, wanakwaya wote walikuwa na mavazi ya rangi moja tena nyeusi. Kama ujuavyo, kuna hivi viatu vya Balenciaga Kanye West amekuwa pia navyo, na ndivyo hivyo hivyo ambavyo alivivaa pia kwenye tamasha lake hili la Donda 2 Experience album. So hivyo wanakwaya pia walikuwa wamevalia mavazi meusi kama ambavyo alikuwa amevalia Kanye West. Na kitu cha utofauti kidogo, wanakwaya this time walikuwa wamevalia helmet, na hivyo kuwatengeneza katika muonekano ambao unaweza kuhisi ni maaskari wa zimamoto. Wasanii pia ambao walipata nafasi kupanda on stage pamoja na Kanye West ambao wamejumuishwa kwenye album hii ya Donda 2, wengi wao pia walikuwa wamevalia mavazi meusi, though kuna wengine walikuwa wamevalia rangi mbalimbali, lakini kwa asilimia kubwa ya wasanii ambao waliohusu na Kanye West walikuwa wamevalia mavazi meusi. Album hii ya 11 ina tracks 23 na wasanii ambao wameweza kupewa mashavu na Kanye West ni Migos, Soulja Boy, Pusha T, Jack Harlow, The Game, Playboi Carti, Fivio, Alicia Keys, Marem XXXTentacion, Baby Kim, Don Toliver na wengine. Na kwenye hii list ambayo nimekutajia kuna vitu vingi ambavyo vimeweza kuwashangaza watu wengi sana, ni pamoja na rapper Soulja Boy kuweza kushiriki, kwani ni siku tatu tu zimepita nilikupatia taarifa kuhusu rapper Soulja Boy alivyokuwa live kupitia Instagram, akawa anamkejeli rapper Kanye West kwamba mke wake amechukua na Pete Davidson. Jamaa amekuwa akilialia tu kwa umma kwamba msaada, kwamba anaumizwa na mapenzi. Afu Pete Davidson ndo tayari amekwisha kumkamatia mama yake ambayo tayari walikwisha kupata watoto wanne kwenye ndoa yao, na ikawa inatafsiriwa kwamba Soulja Boy bado hayupo vizuri na Kanye West ambaye kwa mwaka jana alisema kwamba amekwisha kuzimaliza tofauti zao tena kwa kuvujisha chat za Kanye West ambaye alikuwa akimwomba msamaha Soulja Boy kupitia kumtoa kwenye album ya Donda iliyotoka mwezi Agosti mwaka jana, kitendo ambacho hakikumfurahisha Soulja Boy na kuvujisha verse ambayo alitakiwa kuhusu kwenye moja ya kazi kupitia album hiyo. Sasa kwenye siku ya jana Kanye West, kipindi ambacho alikuwa akifanya album listening party, kuna moja ya single inaitwa First Time, na hiki ni kitu ambacho kimeweza kutengeneza tension kubwa sana kwa mashabiki kumwona Kanye West licha ya kuwa mocked na Soulja Boy, lakini this time hajataka kumtoa, na kama angeamua kumfuta kwenye hii track ingekuwa ni track ya tatu kwa Kanye West kumwondoa Soulja Boy, na hii imeweza kutengeneza, tunaweza kusema, peaceful means kati ya Soulja Boy na Kanye West. It's all about love and this is why we call it Lamborghini Love. Kanye West pamoja na Soulja Boy kupitia hii track ambayo inapatikana kwenye Donda 2. Kitu kingine wanasema Kanye West ni creative sana, na msanii mwingine ambaye nimekutajia hapo ni The Late XXXTentacion ambaye tayari amekwisha kutimia takriban miaka 4 tangu auawe kwa kupigwa na risasi and kupatikana kwenye hii album tena, sio kwenye track moja, track mbili, track namba 1 ni single inaitwa Selfish. Hii ndio track ambayo alifungua nayo kipindi ambacho anapanda on stage kuanza kutumbuiza, ndo kazi ambayo ilikuwa ni entry. XXXTentacion akiwa ameshirikishwa na rapper Kanye West, single inaitwa Selfish. Na kuishia hapo, kipindi ambacho alikuwa akiperform hii single ndicho kipindi ambacho nyumba kwa nyuma ikawa kama inaungua, afu jamaa akawa anapita kama kwenye maji, huo mdundo ukiwa unasikika. Ilivyoisha hapo, ikaja single nyingine inaitwa True Love. Hii ni single ambayo pia amemshirikisha XXXTentacion, na kama ujuavyo teknolojia ni kubwa sana na haijafahamika kama hizi ni verse ambazo ziliingizwa kipindi ambacho alikuwa hai ama tu ni teknolojia imetumika kuweza kumhusisha XXXTentacion kupatikana kwenye hizi kazi mbili, Selfish pamoja na True Love. Na hii ni surprise kwa mashabiki wa rapper Kanye West ambaye amejaribu kuwa creative sana kwenye kila aina ya muziki ambayo anaitoa, hasa linapokuja swala la album. Watu wa kutegemea kabisa kama siku moja wangekuja kuipata ladha ya muziki combination kati ya Kanye West na XXXTentacion, but imekuwa hivyo. Hii pia inakuwa sio mara kwanza kwa XXXTentacion kusikika kwenye kazi ya kimuziki, kwani kipindi ambacho alikuwa amefariki ndipo album ya Carter 5 ya Lil Wayne ikatoka, na kuna moja ya single inaitwa Don't Cry akawa amehusu mondani ya Lil Wayne alimshirikisha. So yani kwa mara nyingine pia XXXTentacion, licha kwamba hatupo naye, anasikika kupitia kazi mpya za Kanye West. Vitu vingine ambavyo vimeweza kuwashangaza watu wengi sana upande wa ubunifu ama uwekezaji ambao huyu jamaa wanahusu kwenye production kama producer, lakini pia kama rapper. Kuna moja ya single inaitwa We Did It Kid. Hii ni single ambayo Humo ndani ameweza kuweka sauti ya Vice President wa Marekani Kamala Harris, na kwenye hii kazi anasikika akisema kwamba "We did it, Joe." Yani hii ni line ambayo alizungumza Kamala Harris kipindi ambacho alikuwa ameshinda uchaguzi wa urais kwa nchini Marekani. So kwenye hii track pia Kanye West akawa amechukua hiyo sauti na kuitumia kwenye hii track. Sio Kamala Harris tu ambaye alisample sauti yake, ukiachana na yeye kuna Kim Kardashian, unafahamu kila mmoja kwa sasa hivi ana 50 zake, lakini amezitumia sauti mbili za Kim Kardashian ambazo zilisikika katika events tofauti mbili. Ya kwanza ni sauti ya Kim Kardashian kupitia kipindi cha Keeping Up with Kardashian alipokuwa akisema kwamba ameolewa na rapper bora muda wote na kuwa licha kuwa ni bilionea mwenye asili ya watu weusi, lakini ni genius aliyempatia watoto wanne kwenye maisha yake. Kisha ikasikika sauti ya pili tena Kim Kardashian kwenye kipindi cha Saturday Night Live mwaka jana, mwaka 2021, kipindi ambacho swala la talaka kati yake na Kanye West ilikuwa limechukua nafasi. Akasikika akisema kwamba kitendo cha kuomba talaka kwa Kanye West ni kutokana na kitu kimoja tu ambacho Kanye anacho, yani tabia yake, akimaanisha kwamba tabia ya Kanye West ndio iliyompelekea yeye kuweza kufanya kwa ajili ya kutaka talaka na kuendelea na maisha yake mengine. So amezichukua hizi sauti na kuzijumuisha pia kwenye moja ya track, kitu ambacho watu wengi walikuwa hawajategemea kabisa huyu jamani kwamba yupo serious sana. Na sio hivyo tu, kwenye track inaitwa Security, hii ni track namba 1 ambayo inapatikana kwenye hii album. Kanye West hajaacha kuyazungumzia mahusiano yake, Kanye West hajaacha kumzungumzia Kim Kardashian, Kanye West hajaacha kumzungumzia Pete Davidson kupitia hii track namba 1 inaitwa Security. Amemchana pia Pete Davidson ya kwamba inabidi awekeze zaidi kwa kupata ulinzi, kwani yeye bado ana mind sana kumchukulia mkewe, lakini pia kuingilia mahusiano yake, kuamua kutake advantage kama baba wa familia yake yeye pamoja na watoto wake wanne ambaye aliwapata kwenye ndoa ya miaka 7. Hii si mara ya kwanza kufanya hivi. Kuna track mbili ambazo pia zilitoka kama lead single kupitia hii album, Easy ambayo ipo na The Game. Track hiyo pia ameweza kujumuisha kwenye hii album, na kuna track nyingine inaitwa City of Gods ambayo mwanzo ilidhaniwa kwamba hii itakuwa ni kazi ya Fivio, lakini pia imejumuisha kwenye hii album na ni single ambayo ni Dre Music, yupo Alicia Keys na Kanye West pia na Playboi Carti. So inapatikana kwenye hii album, na hizi zote ni tracks tatu ambazo Kanye West amezungumzia maisha yake kama hivi pia. Kingine tu kwenye hii album Donda 2 Experience album, Kim Kardashian hakuwepo, lakini watoto wake walihusu, hawa watoto wa Kanye West ambao waliopata na Kim Kardashian. Hii ni kwa mara ya kwanza kwenye event kubwa ya kimuziki ya rapper Kanye West kuifanya bila kuwepo kwa Kim Kardashian. Tuliona kwenye album listening party za mwaka jana zote tatu alihusu, na hata kupitia Frela Lehova benefit concert ambayo Kanye West alihusu na Drake, wote kwa pamoja Kim Kardashian pamoja na watoto wake walihusika kumpa push baba wa watoto wake. Lakini kwa mara ya kwanza Kim Kardashian hakuhusu kwenye ile tamasha, licha kwamba watoto wake walikuwepo kuweza kumsupport baba yao. Kwenye kipindi ambacho alikuwa akifanya performance pia, yani watu kupata nafasi ya kusikiliza kazi ambazo zinapatikana kwenye hii album, kuna moja ya single inaitwa Louis Bags. Hii ni tunasema ni dedication kwa marehemu Virgil Abloh, huyu jamaa ambaye alikuwa ni kiongozi kupitia makampuni ya Louis Vuitton ambaye alifariki kutokana na kansa, na Kanye West. Hii track ni kama dedication, special dedication kwa Virgil Abloh. Hii ni track pia ambayo amemshirikisha Jack Harlow. Sasa kuna moja line ambayo imeweza kuwa gumzo mpaka sasa kwenye mitandao ya kijamii ni Kanye West anasikika akisema kwamba tumeacha kuzinunua bidhaa za Louis V mara baada tu ya kifo cha Virgil Abloh. Kuna kazi zingine pia ambazo alizipiga kwenye hii album listening party, ni kama alizirudia. Kuna Off the Grid ambayo yupo na Playboi Carti pamoja na Fivio, na Jail ambayo yupo na DaBaby pamoja na Mel Monson. Ukumbuke Jail tayari ilikuwa inapatikana kwenye albamu yake ya kwanza ya Donda, lakini pia Off the Grid ilikuwa ikipatikana kwenye albamu yake ya Donda ya kwanza iliyotoka mwezi Agosti mwaka jana. Kuna hiki kipande cha video ambacho kwa sasa kimekuwa kikisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, kipindi ambacho Kanye West alikuwa on stage akiperform moja ya single, sound ikawa isikiki, yani mic ambayo alikuwa ameishika kwa ajili ya kuhype kutokana na zile kazi ambazo zilikuwa zikisikika, kitendo ambacho kikamkasirisha na kuchukua maamuzi ya kuitupa mbali sana, yani akiwa kwenye hii stage ambayo unaona imezingirwa na maji, akawa ameitupa kwa pembeni na akawa anaitumia mic ambayo ameivaa kwenye microphone kupitia ambayo inakuwa ipo karibu na mdomo wake. Na hiki ni kipande cha video ambacho watu walikuwa wanasema kwamba tayari jamaa amemind kutokana na kwamba sound engineer amezingua, yani sauti ya Kanye West kutokusikika vizuri, na kwamba inadaiwa tayari amekwisha kumfuta kazi mtu ambaye alifanya uzembe kwa Kanye West kutokusikika kwenye hiyo kazi.
Unafahamu, kwa kipindi cha hivi karibuni kulikuwa kuna ukaribu mkubwa sana kati ya tajiri mkubwa ulimwenguni Elon Musk pamoja na rapper Kanye West, na Elon Musk akanasema kwamba ana ukaribu na Kanye West kutokana na kuwa ni creative, ni mtu ambaye ni mbunifu na anaamini kuna uwekezaji mkubwa ambao inabidi waje kufanya kwa pamoja kwa biashara upande wake, lakini pia upande wa mavazi. Alikuwa anasema kwamba anavutiwa na ubunifu wa Kanye West upande wa mavazi, and Kanye West anavutiwa na ubunifu ambao amekuwa akija nao upande wa teknolojia Elon Musk, na kitu positive kipindi ambacho album listening party experience ya Donda 2, Elon Musk naye akameappear kama guest, yani kama mgeni ambaye alialikwa. Na kuna kipande cha video ambacho Rick Ross pamoja na French Montana ambao pia walikuwa wamehusu kuweza kumpa push rapper Kanye West, wakawa wakionekana wakisalimiana na Elon Musk. Na sio hivyo tu, kuna hii picha ambayo kipindi wapo backstage Kanye West na Elon Musk wakawa wamelala kwa chini. Hiki ni kitu ambacho watu kimewashangaza sana. Huyu jamaa ni tajiri mkubwa sana kwenye top 3, kwenye top 2 anahusu, kwa sababu hizi namba zimekuwa zinabadilika. Mara utaona tajiri namba 1 ulimwenguni kwa sasa ni Jeff Bezos au Elon Musk, kama wanapishana hivi. Imekuwaje? Ni vitu gani ambavyo vimekuwa vikimvuta sana mpaka kuwa na ukaribu mkubwa kama huu ambao wanao mpaka kuja kumsupport rapper Kanye West kwenye tamasha? Na sio hivyo tu, kuvaa mavazi meusi ambayo watu wote walikuwa kihusu na Kanye West walikuwa wamevalia, lakini kumsupport kama hivi mpaka kulala naye chini kwenye backstage na kadhalika. So haya ni baadhi ya mambo makubwa ambayo yameweza kuhusu kwenye hii album experience ya Donda 2 ya rapper Kanye West. Na kwa sasa ambacho tunasubiria tu ni kuona records upande wa Stem Player, sehemu ambayo album hii inapatikana rasmi, au tuipata kupitia Spotify, Tidal na kadhalika. Na watu walikuwa wakisema kwamba reaction imekuwa ni kubwa sana, watu wamekuwa wakipambana kuweza kuhakikisha wanasikiliza kile ambacho jamaa amekiachia. Kama ujuavyo, jamaa ana muziki ambao sio tu kwamba ni mzuri, lakini amekuwa akijitahidi kufanya na wasanii ambao wapo kwenye era ya muziki wa sasa na kuwachanganya kuweza kuhakikisha ana maintain, lakini pia kuendana na era ya muziki ambapo unamhitaji msanii wa rap kuweza kuhusu. So tutapata matokeo upande wa records, hata tuone on Billboard 200 album hii itashika nafasi ya ngapi, single ngapi ambazo zitaingia kwenye top 10 kwenye chati kubwa ya kimuziki huko nchini Marekani kama Billboard Hot 100, lakini upande wa Spotify, Apple na kadhalika. Huko ni sehemu ambako tusitegemee kupata ripoti zozote. Is me and mine, Giantman. Hii hapa ni SNS